Life, you can live your life by the power of the Holy Spirit.
Maisha yako pia uishi kulingana na nguvu za Roho Mtakatifu.
Without the anointing, you can do nothing.
Bila upako utafanya tu kazi bure.
You will be struggling and you'll be struggling, you will be struggling.
Utakuwa unang'ang'ana, unang'ang'ana na unang'ang'ana.
That's why a ceremony like this is very important.
Ndio maana sherehe kama hii ni sherehe ya maana sana.
When we can all come together and pour oil upon a servant of God.
Wakati wote tunakusanyika pamoja na kumwaga mafuta juu ya mtumishi
Because this work cannot be done by might or by power,
kwa sababu kazi hii haiwezi fanya tu kwa nguvu ama kwa uwezo,
but by the Holy Spirit of God.
Lakini kupitia Roho Mtakatifu, Kupitia upako.
By anointing. So that is why we have come here to anoint this servant of God.
Na ndio maana tumekuja hapa kumwaga mtumishi wa Mungu mafuta,
So that the anointing of the Holy Spirit will rest upon him.
Ili upako wa Mungu ipate kushuka juu yake.
Now, the second reason why you must be anointed
Sababu ingine kwa nini uwekwe wakfu
is that you must be anointed because even Jesus Christ himself,
inafaa uwekwe mafuta kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe
he waited for the anointing before he began his ministry.
Alingojea upako kabla hajaanza huduma yake.
And I would like you to turn to the book of Luke chapter 3 verse 21.
Ningependa tuende katika kitabu cha Luka 3:21.
It says in Luke chapter 3 verse 21 to 23.
Inasema katika Luka 3:21 mpaka 23.
Now, when all the people were baptized,
Wakati watu walipobatizwa,
it came to pass
wakati ilikuja
that Jesus also being baptized
na Yesu Kristo pia akishabatizwa, akishaomba, mbingu ilifunguka,
and praying, the heaven was open and the Holy Ghost descended upon him
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
like the shape of a dove
kama ishara ya hua,
upon him, and a voice came from heaven saying,
na sauti ikatoka mbinguni ikasema,
"Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased."
huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye.
Do you know from the time Jesus Christ was born,
Unajua kutoka wakati Yesu Kristo alizaliwa,
we did not hear about him until he was 30 years old.
Hatukumsikia sana mpaka wakati alifika miaka 30.
I think he was helping his brother as a carpenter.
Alikuwa tu anajulikana kama mtoto wa seremala,
But let me tell you, we don't hear about his ministry until he was 30 years old.
Lakini hatumsikia akifanya huduma mpaka wakati alifikisha miaka 30,
And then the Bible says that he was baptized in water in River Jordan
mpaka wakati Biblia inasema alibatizwa katika mto Yordani Wakati alikuwa miaka 30.
when he was 30 years old. And as he walked out from the river,
Na wakati alitoka katika maji,
the Holy Spirit came upon him
Roho Mtakatifu alishuka juu yake na yakakaa juu yake.
and rested upon him, Bringing the anointing of the Holy Spirit.
Hiyo ni upako wa Roho Mtakatifu.
Let me tell you, you cannot fulfill the work of God without the anointing.
Hakuna kitu utatimiza bila upako.
That is why Jesus Christ had to be anointed.
Ndio maana hata Yesu Kristo mwenyewe alipakwa mafuta.
So I would like you to know that even before you are anointed,
Nataka ujue ya kwamba hata kabla hujapakwa
you are just called bishop elect.
Unaitwa tu askofu